Amen. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa wewe pamoja na mimi kukutana madhabahuni, na liko neno la Bwana kwenye maisha yetu siku hii ya leo. Kitabu cha Zaburi 145 mstari wake wa 14 imeandikwa, Bwana huwategemeza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe kwamba wewe ambayo umejikatia tamaa kwamba inuka, inuka. Tatizo sio kuanguka, tatizo sio kufeli, tatizo ni kuendelea kubaki chini. Umeanguka, iwe ni katika dhambi, iwe ni katika jambo lolote, tatizo sio kuanguka, tatizo ni kuendelea kubaki chini. Kukata tamaa tayari umekata, lakini kuendelea kujikatia tamaa ndiyo tatizo. Mwamini Mungu, kwa maana Bwana atakutegemeza. Anguko hilo kesho litakuwa fundisho kwako, na Bwana anayo kesho inayong'aa kwa ajili yako. Umekaa chini kwa miaka, umekaa chini kiuchumi, umekaa chini kikazi, umekaa chini kihuduma, umekaa chini kimawazo, umekaa chini kwenye nyenzo nyingi, lakini Bwana analo neno kwenye maisha yako tarehe ya leo. Sikiliza, simama na usonge mbele. Petro wakati alipozama ndani ya maji alimlilia Yesu, na Yesu akanyosha mkono wake ili kumtoa ndani ya maji. Petro naye akanyosha mkono. Kwa hiyo na wewe mlilie Yesu na unyoshe mkono wako. Hii dunia ina vitu vingi vya kuangusha na kuinamisha. Yawezekana kuwa ni dhambi imekufanya kuanguka ama kukuangusha ama kukuinamisha, au ni kufeli shuleni, ni kufeli kwenye biashara, ni kufeli kwenye uchumi, au kutokupata kazi, au kupoteza vitu vyako vya thamani, au kufukuzwa kazini, au kuchelewa kimaisha, wengine wamefanikiwa, au kuchelewa kupata mtoto, au kuvunjika kwa mahusiano yako na kadhalika. Yote hayo Bwana Yesu anaweza kuyatibu hadi kukupa raha kuu nafsini mwako. Kila siku chukua nafasi mahali pa utulivu, mtu wa Mungu. Soma Biblia yako walau hata sura 5 ama sura 3, kisha omba. Endelea kufanya hivyo siku baada ya siku. Ndani ya muda mfupi Yesu ataumbuka katika mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuja kuona mshangao na utayathibitisha haya ninayokuambia. Utamuona Bwana. Mzingatie huyu Yesu. Zingatia maombi. Ngangania mifungo, ngangania ibada, ngangania kutembea rohoni, ngangania kumcha Mungu, ngangania maombi, ngangania mifungo, ngangania kuamka usiku omba, ngangania kutembea katika utakaso, katika utakatifu, ngangania kumtolea Bwana, na utamuona Mungu kwenye maisha yako. Siku ya leo mimi ninakuombea ukamuone Bwana kwenye mambo yako, ukamuone Mungu kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya siku njema hii ya leo ambayo umeileta kwenye maisha yetu, siku ya kukutana na wewe, siku ya kuondolewa misiba yote, siku ya kuondolewa kukatiwa tamaa, siku ya kuondolewa uchungu wa moyo, siku ya kukutana Na muujiza wa utele, ya kukutana na neema ya ongezeko katika jina la Yesu. Baba, siku ya leo naomba e Mungu, kutana na kila mwanao anayesikia sauti, kutanana na yeye kwenye mambo yake, kwenye maisha yake, akuone uwe Mungu ukimuinua, ukimshika mkono, ukimrejesha, ukirejesha mambo yake, ukirejesha ndoa yake, ukirejesha uchumi wake, biashara yake, mahusiano yake. O Bwana, ukirejesha kazi, ukimpa kazi wengine, ukiwainua kwenye biashara zao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natamka neema isiyo na ukomo, natamka nguvu za Roho Mtakatifu. Popote ulipopokea nguvu za Bwana, zikakuenemishe, zikakusaidie, zikakuinue, zikakushike mkono katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, maana siku ya leo kibali chako, nguvu zako, baraka zako zinashuka juu ya mwanao hata sasa, zinashuka juu ya mtu huyu hata sasa, zinashuka juu yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pale palipokuwa na ukimya kwa miaka, Bwana, pakasikike taarifa njema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pale ambapo Bwana palipokatwa, nguvu isiyo ya kawaida ikaunganishe tena katika jina la Yesu Kristo. Uchumi huo e Bwana ukainuke tena, biashara hiyo ikaendelee, wateja wakamwangike, magonjwa yakafunguke, magonjwa yakaachie, mizimu ikaachie katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa siku ya njema. Asante Bwana kwa maana unaenda kuwalinda wanao wanaoenda kazini Bwana, walio katika biashara utakutana nao kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, katika jina la Yesu Kristo. Ikawe siku yenye baraka na yenye taarifa njema kwa watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo. Ninalibariki jina lako, na hata sasa ninarudisha utukufu na shukrani kwako Mungu, kwa maana wewe ni mwema na mwaminifu vizazi na vizazi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Siku ya leo ni siku ambayo tunakuwa kwenye mfungo, tunakuwa na muda wa kuomba. Wakati wa lunch time unakuwa na muda na unaomba, lakini pia tenga muda wa kusoma neno la Bwana na kulitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama umetumiwa audio hii na ndugu, umetumiwa audio hii, ibada hii na rafiki, na hujaokoka na unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yako, wasiliana nasi kwa namba zetu za mawasiliano ambazo ni alama ya kujumuisha 277 8624 3718. Mungu akubariki sana. Na wewe ambaye ni mshirika kwenye huduma hii, unaweza ukaachilia sadaka yako ya kukutana na Yesu siku ya leo. Sadaka yako unaweza ukaiachilia kwenye namba zetu za mawasiliano ambazo ni alama ya kujumuisha 277 8624 3718, na utamuona Bwana kwa ukubwa sana. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Shalom.